Wa David Nyange. Mimi ni mwenyekiti wa mkoa wa chama cha viziwi mkoa wa Tanga. Kwa upande wetu sisi viziwi mkoa wa Tanga, mimi nilikuwa nazungumza wilaya zote za hapa Tanga, huwa nazunguka. Kwa hapa Tanga mjini kulipata changamoto moja ya fedha. Fedha hii ilikuwa ni feki. Ukiangalia fedha feki hiyo mara nyingi zimejaa, ziko nyingi tofauti, kuzitofautisha ni mara chache. Sasa ukienda kununua dukani, sokoni, unapotembea hizi noti feki unaweza ukazipata. Sasa kwa upande wa viziwi, kuna kiziwi mwenzetu kwenye grupu letu, kuelewa alikuwa uelewa pia uko tofauti, kwa sababu uelewa mwingine wa viziwi ni mzito na wengine hawajasoma kabisa. Sasa kujua hii noti kwamba hii noti kuna kusoma hajawahi kusoma, haelewi, yeye kanukuu tu rangi za noti. Sasa miaka ya nyuma kama minne iliyopita hivi, kiziwi alikuwa amefika ofisini kwangu pale magereza, akanionyesha hiyo noti, hii noti ya shilingi 10,000. Hii noti hii nikaiangalia, nikaona hii noti hii ni feki. Nikamuuliza umepata wapi? Akasema mimi nimenunua dukani kitu ndo nikapewa hii. Nikamwambia hii ni noti feki. Nikasema hii ni makosa. Sasa hii ni makosa la kisheria kupata hiyo noti kama hiyo. Na ndio sasa naweza kufahamu umuhimu kwamba ujumbe huu kwa matatizo mengi hapo katika jamii. Lakini bado mimi sijapokea kesi inayosema kwamba alishawahi kupelekwa polisi. Yeye alishindwa kuitumia ile noti akaiacha tu akachana nayo. Mimi jina langu ninaitwa Upendo Dafa. Mimi ni kiziwi hapa hapa Tanga ninaishi. Mafunzo haya ya BOT ambayo ni Benki Kuu ya Tanzania. BOT ina majukumu ambayo ni benki mama ambayo inaweza kubeba mabenki yote ambayo CRDB, NMB, benki za biashara zote. Nimeona kwamba utofauti upo wa pesa ambazo feki na pesa ambazo halali. Kwa hiyo tumejifunza mambo muhimu sana ya kujua kwamba umuhimu wa pesa ambazo zinaweza kutusaidia kugundua hii ni feki na hii ni pesa halali ambazo zitatusaidia sisi kuokoa maisha yetu, kama mfano viziwi kufungwa ovyo ovyo, kukamatwa kuhusiana na pesa ambayo ni feki, kwa sababu kutokutambua hizo pesa. Mtendaji mkuu wa Taasisi ya Maendeleo kwa Viziwi TAMIVITA, makao makuu yako Dodoma. Kwanza tunatoa shukrani za dhati kwa makao makuu na mkuu wetu ambaye amefika mahali hapa kwa Tanga kuja kutoa mafunzo ya viziwi kwa mkoa wa Tanga, kwa lengo kuu kwamba mafunzo haya yajengee uwezo viziwi kufahamu matumizi ya kuzitambua fedha bandia, kwa sababu kuna matapeli wengi wanatengeneza hizi fedha feki.
Hiyo uwezo fahamu kutambua fedha za kwa sababu kuna matapeli mengi basi
Sasa viziwi wanapata wakati mgumu wanaweza kutumia hiyo pesa feki na akakamatwa na polisi na wanaotengeneza watu mbalimbali wenye nia ovu.
wanaweza kutumia wanatengeneza watu ambao haya. Sasa tumeona vizuri kuchukua
Sasa tumeona kwamba vizuri BOT waje hapa Tanga watoe elimu ya kuhusiana na pesa ili wafahamu kwamba fedha halali ni ipi na sio halali ni ipi, kuwajengea uwezo viziwi ili waweze kuzitambua hizo fedha.
kwamba kufahamu kutambua fedha kwa fedha mimi sana.
Tunashukuru Mungu sana kwamba wameweza kufika na kutoa mafunzo haya.
Mafunzo haya sio mara ya kwanza, mara nyingi mafunzo maeneo mbalimbali, mfano wa Katavi tumepata mafunzo haya, wa Rukwa, mkoa wa Geita, Dodoma na sasa hivi sana.
Sio mara ya kwanza, mara nyingi tunashirikiana na BOT kutoa mafunzo haya maeneo mbalimbali. Kwa mfano mkoa wa Katavi tumepata mafunzo kama haya, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Geita na Dodoma na mambo sehemu mbalimbali. Sasa hivi tuko Tanga. Tunashukuru Mungu sana.
Tunamshukuru Mungu.
Mungu awabariki sana BOT. Na pili, tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga.
Pili, tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga ameona umuhimu mafunzo haya kuja haya na mwakilishi wake
Ameona umuhimu wa sisi viziwi kuja hapa na kupata muda wake kuja hapa, na ametupa mwakilishi wake. Tunashukuru sana na tunaona kwamba ametutambua na kututhamini sisi TAMIVITA.
Tunamshukuru sana.
Tunashukuru sana.
Sasa Tanga kuna baadhi ya changamoto za kuelewa fedha
Kuanzia hapa Tanga kuna baadhi ya viziwi wana changamoto kidogo ya uelewa kuhusiana na matumizi ya fedha, changamoto kubwa sana.
sana inabidi changamoto hizi hapa wataalamu
Na sasa naamini kwamba changamoto hizi zitatatuliwa leo baada ya kupata wataalamu hawa wanaotoa mafunzo hapo.
na zote
Baada ya semina yote, maelezo yote yatapatikana hapa, watajengewa uelewa mkubwa, na mimi najua kwamba itaendelea vizuri, kwamba isije kapitiliza kwamba wakapata fedha feki, na muda wote, wakati wote wa mafunzo tuna hizo fedha zote mbili pale ndani.
kwamba kuelewa, naamini vizuri. Eti fedha wote tunashukuru sana
Nawashukuru sana makao makuu.
Umuhimu upo kwa sababu
Tunatambua kwenye mzunguko noti feki zipo, yani hizi noti ambazo ni feki, fedha ambazo sio halali zipo zinazunguka, na watu ambao sio wenye nia njema wanazisambaza, lakini kundi hili lisipozielewa hizi alama linaweza likaingia kwenye mtego wa kuingia kwenye mikono ya jeshi la polisi na kufikishwa mahakamani bila kujua. Kama nilivyosisitiza mle ndani kwenye mafunzo, nimesisitiza hawa waliokuja hapa sio wote wenye shida ya kusikia, yani sio viziwi wote ambao wako kwenye mkoa wetu wa Tanga. Wamekuja wawakilishi. Nimewaomba hawa wachache ambao wamewawakilisha wenzao kutoka wilaya mbalimbali waelewe vizuri, waeleweshwe vizuri, wazielewe hizi alama za usalama ili watakapotoka hapa waende wakafikishe ujumbe huu kwa wenzao, ili angalau elimu hii iweze kusambaa na hatimaye iondoe uwezekano wa viziwi kujikuta mikononi mwa jeshi la polisi kwa kukutwa na noti feki.
Kupitia mafunzo haya na kwa watu wenye ulemavu wa kusikia, tunaweza kuwafundisha kuhusu alama muhimu za noti, kwa sababu wengi wetu tunatumia fedha na tunatumia njia tofauti tofauti za kutambua uhalali wa fedha ambazo sio sahihi. Kwa mfano, kama mngeweza kuhudhuria mwanzo tulipokuwa tunaanza, tuliwauliza maswali kwamba unawezaje kutambua fedha ambayo ni halali na ambayo sio halali. Walitokea wengine wakasema utaikunja, utaangalia kama itakuwa inarudi, hiyo ni halali. Kama itakuwa imebaki, inakuwa sio halali. Hiyo sio njia sahihi, kwa sababu utakapoikunja wewe leo, akunje mwingine kesho, akunje mwingine kesho kutwa, ile pesa itaharibika. Hivyo tunawaeleza kuhusu alama muhimu ambazo unaweza kuziona kwa macho, unaweza kuzipapasa, lakini kwa kutumia vifaa maalum kama hii niliyoshika ambayo ni UV light, inaweza kuona alama ambazo zimejificha ndani ya noti ambazo hawa wanaotengeneza fedha feki hawajaweza kuzitengeneza. Kwa mfano, alama hizi ni mfano wa picha ya mwalimu ambazo inaonekana katika mwanga, ikiwekwa katika mwanga. Lakini pia kuna utepe ambao katika noti nyingine ni rangi ya silver na katika noti nyingine ni rangi ya gold. Hizi ni alama tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinaonekana kwenye noti zote na zinasaidia. Lakini pia kuna wino tofauti tofauti zipo kwenye noti ambayo kwa kutumia vifaa maalum kama hii UV light unaweza kuona. Watengenezaji wa feki wameshindwa kuweka hizo. Kwa hiyo ni katika mafunzo haya ndivyo watavyojifunza vitu vya namna hiyo. Lakini pia tunawafundisha namna ya kutunza fedha. Tunajua kwa kulingana na aina ya shughuli na uchumi ambazo tunazo na wananchi wanazo, kuna mazingira tofauti tofauti wanaokutana nazo. Wengine wanafanya biashara kama ya kuuza mkaa, ya kuuza nyama migodini, ambapo pia katika kuhifadhi fedha zile, wengine, sisemi wote, wanashindwa kuzihifadhi katika hali ya usafi. Wengine wanashika na mkaa, wengine wanaweka damu zile za nyama, wengine wanahifadhi katika maeneo ambayo yana jasho. Fedha zile zinashindwa kudumu kwa muda mrefu na kwa muda ambao ulitarajiwa kudumu.
Mimi naitwa George Helahela, ni afisa uhusiano kutoka Benki Kuu ya Tanzania, kitengo cha mawasiliano. Tumekuja hapa Tanga kwa ajili ya kukutana na kundi maalum, kundi la kimkakati, kundi la wenzetu viziwi ambao tunatoa elimu kuhusiana na utambuzi wa alama za usalama katika noti zetu, na lakini pia tunatoa elimu ya utunzaji mzuri wa fedha. Tumekuja Tanga kwa sababu kuna kundi hilo kubwa na lina uhitaji huo, na ni kundi ambalo tunaamini tukitoa elimu kwa watu hawa wanaenda kuwa mabalozi wazuri sana kuliko labda zile elimu jumuishi ambazo wanazitoa kwa wengi. Na elimu hii sio mara ya kwanza kuifanya Tanga kwa kundi hili, huwa tunafanya mara kwa mara kama eneo letu la elimu kwa umma, na tunashukuru wametupokea vizuri na wameelewa vizuri kama wenyewe ambavyo mmesikia. Zoezi hili ambalo tumelifanya hapa Tanga, hatujaanza kulifanya hapa tu, ni zoezi endelevu na tumelifanya mikoa mbalimbali. Tanga ni miongoni mwao, na tutaendelea kwa ajili ya kuwafikia makundi mbalimbali yenye uhitaji.
Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu MP Online TV.